Hapa ni baada ya kubadilisha maji, tumefanya usafi wa bwawa. Sasa hapa tunaongezea maji mengine, maji mazuri. Baada ya kufanya usafi wa bwawa hapa, jamaa unawaona kambale hapo wapo wanacheza, wanafurahia maisha. Ni mradi mmoja mzuri ambao unaweza ukaufanya popote ulipo, ili mradi tu kwamba unapata maji. Isipokuwa tu sehemu zenye maji ya chumvi, kambale na maji ya chumvi hapana. Lakini kama basi eneo ambalo unaishi unaweza ukapata maji ambayo hayana chumvi, basi hawa jamaa wanaishi vizuri na wanakuwa kwa spidi nzuri sana. Ndio. Karibu tuendelee kujifunza, karibu tuendelee kufuga. Ya, hawa ni samaki aina ya kambale. Ndio. Hawa ndio kambale wetu tunaofuga katika bwawa letu hili. Hapa tunaongezea maji baada ya kulifanyia usafi bwawa. Karibuni tuendelee kujifunza, karibuni tuendelee kufuga. Na mojawapo ya mbegu iliyo nzuri ni kama hii ambayo niliionyesha ama nimeionyesha hapo nilipokuwa ninafanyia bwawa usafi pamoja na kuongeza maji mazuri. Unaweza ukawaona pia kwenye hiyo klipu wanaonekana ni wazuri na wanaendelea kukua. Hao ndio ambao basi kwenye ile klipu iliyotangulia yule bwana ama mimi niliwahi kurusha pia kwenye klipu nyingine kwamba hao wakifikia miezi 6 basi wanakuwa na uzito wa hadi kilo 1 hadi kilo 1.5. Endapo kama umewalisha vizuri, wanaweza wakafikia uzito wa kilo 1 hadi kilo 1.5 kwa samaki mmoja. Karibuni tuendelee kutengeneza mitego ya fedha. Bwana awabariki sana.